Unataka nikuonyeshe vitu vya msingi kwenye maombi au niachie hapo? Maombi ni kama ndege inayojiandaa kupaa.
Prayers is like a plane ready to take a flight.
I teach you very important things. Listen to me. Maombi ni kama ndege inayojiandaa kupaa.
Prayers is like a plane preparing to take a flight.
Nafikiri wangapi wamewahi kupanda ndege hapa?
How many people have boarded the plane?
Thank you. Barikiwe sana. Utagundua ya kwamba ndege yoyote kabla ya kupaa inakuwa parking.
Before flying, any plane is in the parking lot.
Huwa mnaikuta pale kwenye njia ya kupaa. Okay. So listen to me. Let me show you something important of prayer. Oh. Ili ni eneo la parking ya ndege.
This is the lane in which the plane is parking, and the plane is there.
Na ndege iko hapa. Ili ni eneo la kupaa.
This is the flight
Wanaweza wakanielewa watu hapa.
area.
So ndege mnatolewa huko mlipotolewa, mnakuja kuingizwa hapa.
So you are taken from where you came from and get and board the plane, and you are held there and you are given instructions.
Mnakaa wote, mnaanza kupewa utaratibu. Na ile ndege inaanza pole pole
And that plane starts slowly, slowly turns round, slowly, slowly, slowly moving towards the runway.
kutembea pole pole, inatafuta njia yake pole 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 pole, inafika hapa.
It comes to the runway.
Ni kama haijajiandaa kupaa hivi, inakuwa kama inakaa kituo, inakuwa ni kama inakaa kituo hivi.
It's like it's preparing itself. It's like making a stop, a pause.
Lakini ghafla unaanza kuisikia inakusanya upepo. Hapa ndio inakusanya upepo na kila kitu.
Suddenly you feel that it's gathering momentum.
Inaanza kwenda shwa, inaondoka.
It's gathering the momentum and moving to the taking off.
Now listen to me, kuna stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu, alafu stage ya nne.
The first stage and second stage, and the last one, and you have the last one, the take-off stage.
Maombi yote lazima yawe na more than 4 phases.
So any prayer should have four phases.
Phase ya kwanza hii ni phase ya kimaandalizi.
The first is the one preparation. The first one is the preparation.
Hapa ndipo mahali ambapo we confess every known sin.
This is a place where tunapoungama kila aina ya dhambi tunaitambua,
Because any sin which is remain unconfessed must hinder your prayer.
kwa sababu dhambi yoyote ambayo haijatubiwa inakwenda kuzuia maombi.
Kuna mtu ananisikia kitu anasema, kwenye stage ya kwanza tunapojiandaa kuingia kwenye reli, it is where now we confess any, because any sin that remain unconfessed and you start prayer, it must hinder your prayer.
In the preparatory stage, hatua ya kwanza ni maandalizi, ambapo mtu anaenda kuomba toba. Maombi yoyote ambayo yanakwenda bila kuomba toba, hayo hizo dhambi zitazuia.
Kila dhambi inayobaki bila kutubiwa
Kila dhambi inayobaki bila kutubiwa hakika inakwenda kuzuia maombi.
lazima izuie maombi yako. Now huyu mtu hapa ndipo anapoanza kuconfess dhambi.
Hapa ndipo mtu begin to confess, mtu anakwenda kuomba toba.
It is slow slow. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakukumbusha dhambi.
Kumbuka, Baba nisamehe, unafahamu mimi ni mdhambi, nilidanganya, nilifanya 1 2 3.
Father, forgive me. You know I was a sinner. I commit a lie. I do 1, 2, 3, 4, 5. Na mengine Mungu anakukumbusha hapo hapo, you need to confess.
And in other sins, God reminds you while there.
Hapa ndipo ambapo tunasimama na heaven appreciation.
Hapa ndipo we stand tukimsifu Mungu, tunamshukuru Mungu, tunamtambua Mungu.
We appreciate the Lord. From here now we join with thousands and thousands of angelic rain.
Kutoka hapo tunajiunganisha pamoja na maelfu na maelfu ya malaika.
Mungu nakushukuru.
I thank God.
Ndio unasikia watu wasema naungana na maserafi, naungana na makerubi, naungana na wazee 24.
People are saying, I join with the seraphims, I join with, so be careful.
Hapa ndipo mahali ambapo hapa
This is a place where this
una appreciate mbingu.
unamsifu mbingu.
Hapa ndipo tunaanza tunamshukuru Mungu tukiungana na wazee 24.
Is a place where we say we praise God, worship God. We join with the four elders, with the angels, with the seraphims, with cherubims.
Tunaungana na malaika wote. Tunaungana na watakatifu walio mbinguni wakimtukuza Mungu.
We join with all the saints in heaven, worshiping God.
Tunaendelea namna hiyo. Wakati tunaendelea ni kama tunaendelea kutembea.
We continue. It's like we are marching slowly, slowly towards the runway.
Tunatafuta njia. Kwa kuendelea na hii appreciations na hizi forgiveness, tukifika hapa ni mahali ambapo ni hatua ya pili, where we feel the presence of God.
So we continue until we come the second stage where we feel ile uwepo wa Mungu.
You feel the presence.
Tunajisikia uwepo wa Mungu. Sehemu ya pili, tunajisikia uwepo wa Mungu.
Unaanza kusikia kama kuna nguvu zimejaa ndani yako.
We feel like the power of God inside of us.
You feel the presence of God. Ni kama ndege ambavyo inaanza kujiandaa kupaa.
Tunasikia uwepo wa Mungu. It's like a plane that is starting to take off.
You feel the presence, ile nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako.
Hii hatua ya pili, ile nguvu ya Mungu ikifika inaanza kukuingiza kwenye hatua ya tatu, na ni hatua ya mafunuo. We pray with revelations.
Now from that point, we get in the third stage, tunaomba kwa mafunuo.
Ndio mahali hata kama ulikuwa umepanga kuombea biashara, utashangaa Roho Mtakatifu akija analeta mafunuo ya kitu kingine.
We pray with the revelations. So if you try to pray for business, Holy Spirit come and lead you to pray for other things.
Maandiko yana flow katikati ya maombi, vitu vinapita katikati ya maombi, unaanza kuvisikia hivyo vitu.
Now you feel things passing through you.
Now hizi revelation, haya mafunuo haya ndio yanatupa kupaa na kuondoka.
And the revelations, they are the ones that give us to raise.
Nikiomba kwa mafunuo hapa naweza tukafika kesho. When we involve revelation in terms of prayer, we can reach tomorrow. Unasema mtumishi, siwezi kuomba muda mrefu. So uombi muda mrefu, una mafunuo.
You say, I cannot pray for a long time. The fact is you lack revelations.
Maana kwa mfano Mungu akikupa mafunuo ya kuombea wenzako, utajikuta huwezi kumaliza. Yaani Mungu akikwambia niombee kanisa,
If God give you revelations to pray for others or the church, you cannot do it in 2 minutes or 3 minutes.
unaambia eti niombee kanisa, unamaliza dakika 2, you are shame, shame upon you. Kanisa ni kitu kipana mno kama Roho Mtakatifu akihusika.
Church is a very wide area.
Utapitishwa kwa mtumishi, utapitishwa kwa familia yake, utapitishwa kwa wachungaji, utapitishwa kwa viongozi.
You will go to ministers, you go to pastors, you go to leaders, you go to every place.
Na kila unapopita kunakuwa na mafunuo. Utapitishwa kila mahali, kila mahali, mpaka unakuja kukuta kwa watoto, hadi viti vya kanisa utaviombea. Kwa nini? Kwa sababu maombi uliyoyaomba yamepita stage ya kwanza, confession of every sin,
Kama maombi yako yamepita katika hatua ya kwanza kwanza kutubu dhambi zako,
join with angels to appreciate God,
ukijiunga na malaika kuweza kumsifu Mungu, kumtukuza, wazee kumtukuza Mungu.
elders to appreciate God, lakini pia ukafika mahali ambapo umeipata ile presence na unafili uwepo wa Mungu.
But to come to a point where you see the presence of God inside of you,
Hapa ndio mahali watu unajikuta wanaanza kulia.
that's where people find themselves crying.
Wewe ni kijana unasema unafika kwenye destiny hujawahi omba maombi ya kulia, unatania.
You want to reach your destiny and you've not prayed the prayers of revelations.
Yesu alifika mahali alilia machozi, wewe ni nani?
Jesus came to a point, he cried in tears. And who are you?
Unasema mimi siliagi, naliaga kwenye misiba tu.
You say, I usually don't cry. I only cry during the morning.
Hiyo ni alama ya destiny ulionayo.
That is,
Una destiny fupi kama kimo chako.
that you have a very short destiny, just like is your height. Will cry.
Tukiwa na chakula tutalia, tukiwa hatuna chakula tutalia.
When our food will cry, don't have food will cry.
Kuna kiwango unafika ambacho uwepo wa Mungu unakufunika.
There is a level in which the presence of God,
Ule uwepo wa Mungu unakuingiza namba 3, mafunuo.
the presence of God is leading you into revelations of God.
How you can pray. Ukishafika kwenye kiwango hicho, kama ni kuombea kanisa, uwe na hakika huwezi kuomba lisali moja.
When you come to that level, if you pray for church, be sure you can't pray for 1 hour.
Ndipo ambapo yale mafunuo yanakupa kupana, kupotea kabisa.
This is where the revelations take you off completely.
Ndio watu wanakuambia siku hizi unaomba muda mrefu.
Now they tell you nowadays you pray a long time.
And this kingdom you can pretend but not forever.
Katika ulimwengu huu unaweza ukajifanya kusingizia, lakini sio milele yote.
Wewe igiza tu unajua kuomba muda mrefu.
Unaweza uka pretend to pray for a long time.
Ndio maana ulianza mwezi uliopita hujafika popote.
I was showing you.
Usio kafikiri Yesu alikuwa anaomba tu kwa sababu hana kazi ya kufanya. Aliangalia destiny alionayo na aina ya maombi yanayohitajika, akagundua I need to pray more than to pray to people. Natakiwa niombe zaidi ya kuombea watu. Natakiwa niombe zaidi ya kufundisha watu. So he spent his time in prayer so he can demonstrate who he is in public.
Yesu alitumia muda mwingi kwa ajili ya kuomba ili aonyeshe nani katika ulimwengu wa roho.
Now tunakuwa na vijana ambao hawana system ya maombi,
Now you have young people who lack the system of prayers, but they want to succeed.
lakini wanataka kutoboa.